Tunapiga kelele hatuachi.
Yesu asifiwe. Nawapenda na nimefurahi kuwa nanyi leo. Nimefurahi kuona kuna wanafunzi kutoka Itengule. Itengule? Jana nilijua ni Utengule sana, nikashtuka. Mbona Utengule ambaye nimetembea hadi huko saa ngapi? Kumbe ni Itengule. Lakini kuna Ihowanza sekondari. Mungu awabariki sana. Na mara nyingine, mbali ya kwamba leo tutakuwa na muda mfupi sana, lakini napanga ikimpendeza Mungu. Haleluya. Ikimpendeza nani? Mungu. Jamani, naona mic yangu iko chini sana. Singalitamani nitumie sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana hapa. Mungu awabariki sana. Mimi ni kuhani na ni mtume, lakini ni mwandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya uandishi wa habari nafanya vitu vingi vingi. Pia nilishawahi kuwa mwalimu, ila kwa sababu ya kutokuwa na hasira ya kuwapiga fimbo wanafunzi nikakuta hapana, niache. Kwa nini niteseke wakati naweza nikasomesha? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni officer investigator, officer human right, ni miongoni mwa maofisa wa haki za binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachana vitu vingine vyote ambavyo nafanya, pia uandishi akikuwa kitu nilichopenda kusomea toka utotoni, ila kinaishi kwenye damu. Unaona maajabu haya? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadiplomasia, msuluhishi wa migogoro ya kimataifa na uhusiano wa kimataifa. Msingi ni uchumi pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Inatoka pale jijini Mbeya, inapeperusha matangazo kutoka studio zetu 107.7 Baraka FM Radio na vyombo kadhaa vya habari Tanzania. Haleluya. Lakini ninaendesha pia online TV channel ya mtandaoni ambayo nina imani inafikisha ujumbe kwa haraka zaidi. Angalau kwa dakika moja tuna uwezo wa kujoin na watu milioni 10 kote duniani. Haleluya. Inaitwa Mwandandila TV. Kwa ukitaka upate chochote kile, tangu mmeimba, baada ya leo utaipata huko. Haleluya. Wangapi wana furaha? Kwa sababu ya muda sitataka nitumie muda mwingi sana ili kuwafanya na ninyi walau wanafunzi mpate hata kitu kidogo ila cha thamani kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nijitambulishe jina langu au tuendelee na somo? Jina langu alikufikisha mbinguni. Ukoo wangu haujawahi kuomba mbingu, lakini kameramani wangu nilikwambia mapema fanye hivyo kuhusu ni kifupi, nihakikisha chochote kile leo hii kinakwenda hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hwen. Naitwa Hwen A Mwandandila. Hwen H W A E dash N. Bwana Yesu asifiwe. Linakushtua jina langu kwamba mbona limekaa chini? Ndio limekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Usijitenge na Mungu ukakosa baraka zako kisa udini, dini au dhehebu lako au uingie mbinguni siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mmoja hapa ukiuliza wanafunzi wengi hapa, au hata baadhi ya watu walioko hapa, hawasali kwa sababu walimwamini Mungu, wanasali kwa sababu walirithi ile dini kutoka kwa wazazi walikuwa wanasali. Waliookoka ni wachache. Wengi ni watu ambao wametembea kwenye takwa, baba fulani, mama fulani alikuwa anasali na mimi ninasali. Mungu anakutaka uokoke wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakaporudi hata sema wewe ulikuwa unasali sana Lutheran, Moravian, Pentecost, Roma, utaangalia mstari wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote katika kujitenga na baraka zako, jamani, mtu anayejitenga na mambo mazuri asipopata mambo mazuri anatakiwa apate nini? Eh? Okay. Anayeweza akasoma vizuri na kwa haraka kaendana na spidi yangu, naomba fungua Mithali 14 mstari wa 20 hadi 23. Mithali 14 mstari wa 20 hadi 23.
Mithali 14 mstari wa 20 hadi 23 utasoma.
Haleluya.
Maskini huchukiwa hata na jirani yake,
Masikini anachukiwa na hata jirani yake,
bali tajiri ana rafiki wengi.
bali tajiri ana marafiki wengi. Aha.
21. Amdharauye mwenzake afanya dhambi,
Anayemdharau au kumkashifu mwenzake anatenda dhambi,
bali amhurumiaye maskini ana heri.
bali yule amhurumiaye masikini ana heri.
Mstari wa 22.
Aha.
Je, hawakosi wawazayo mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. 23.
Na nini? Hebu rudia kwa watu hawajasikia. Rudia huo mstari wa mwisho.
Mstari wa 23. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Kuna watu na maneno ya midomo na si maneno ya faida, ila ni maneno ya maudhi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize pia, shuleni kwenu unapokuwa unasoma na wenzako, wanakutazamaje? Wanakutazama kama baraka au wanakutazama kama laana? Inawezekana unajiuliza kwa nini wenzako wanajitenga na wewe, kwa sababu maneno yako hayatoi faida, yanatoa hasara. Huwezi ukakaa na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuende vizuri, wacha tusome kitabu kingine. Haleluya. Na hapa ndipo nitastick kidogo kuweza kuzungumzia kile nataka. Kwanza Mithali 18 mstari wa kwanza aliyepata so.
Amina. Mithali 18 mstari wa kwanza unasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matwaka yake mwenyewe,
Anayejitenga anakaa mbali na wenzake anatafuta faida yake mwenyewe,
hushindana na kila shauri jema.
hushindana na kila shauri jema. Mimi nakuongezea point. Mstari wa pili, mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake hudhihiriki tu. Unajua kuokoka kukufanyi kutokuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe kidogo, huwa natumia lugha ngumu ngumu kwa sababu hata nikikuhubiria injili nyepesi huna mbingu ya kunipeleka, nikikufariji huna mbingu ya kunipeleka, au utabadilisha niumbo upya tena. Mimi nitabaki kuwa mimi na wewe utabaki kuwa, ila tuonyane mambo ya kweli duniani, kisha tukutane uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo kimsingi katika injili yangu kumtumikia Mungu, sina injili ya kubembelezana. Na katika mitume kwa kipindi hiki basi nitakuwa ni mtoto zaidi kuliko wengine wote, ila mambo yangu yanatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Profit pride. Anatafuta faida yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni hivi, inawezekana kila baada ya masomo mnakusanyika kikundi cha wanafunzi kudiscuss kuua, na wewe utakuwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ili iwe bora, usitafute watu wakwambie wewe ni bora. Anza kujitengenezea wewe ubora, kisha watu waseme wewe ni bora. Usitafute watu waseme kwamba yule anasali, yule ni mtakatifu, wakati wewe mwenyewe tu moyoni mwako mnakushuhudia. Hebu tuulizane. Jamani, leo Yesu akirudi wangapi wanaenda mbinguni? Utakuta walokole wanasema amen, kwa sababu hawataki mambo mengi. Ila moyoni mwao mnashuhudia kwamba ila kama akirudi hii ngoma haiendi. Muulize jirani yako, Yesu akirudi leo mbinguni unaenda? Anasemaje? Anasemaje? Anaonekana anajipa moyo au wewe mwenyewe unamuona ni uhakika ataenda? Akitoka hapo unafahamu kule anakokwenda huko nje ni mtu ambaye anaongoza kufitinisha ndoa za watu zinavunjika. Moyo wake haukwambii hapa, ila yeye anafahamu kilichoko ndani kwamba mimi hata Yesu akirudi mbinguni siendi. Unajua Mungu hatatuokoa kwa sababu tunavaa suti. Mungu hatatuokoa kwa sababu tunajua kusuka misuko ya corona, sijui twende kilioni au rasta hizo. Mungu hataangalia. Biblia inasema Mungu atawaokoa wanyoofu wa mioyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasuka twende kilioni, ukiwa na utakatifu, Yesu akirudi tena mbinguni, Mungu hataangalia unapakana mafuta 10,000 na ngapi. Mungu ataangalia wewe ni msafi. Haleluya. Inawezekana ni mtoaji mzuri sana wa mafungu ya 10 kanisani, zaka, sadaka, shukrani, lakini ni mmoja ya watu ambao ni adui sana kufitinisha washirika kutoka nje. Hawawezi wakakaa washirika kanisani kwa sababu kinywa chako kinatoa maneno ya maudhi. Hakika sadaka zako hazitakufanya kuingia mbinguni, ila moyo wako wa uaminifu utakufanya kuingia mbinguni. Utatoa zaka na sadaka, ni desturi, ni agizo, ile ni sheria. Leteni zaka kamili kalani mwanangu. Ila haijasema kwamba ukitoa hiyo zaka na sadaka kwa uaminifu ndio utaingia mbinguni. No. Matendo yako ndiyo funguo ya kufungua lango lile, au matendo yako ndiyo yatakuwa funguo la kukufungulia kwenda jehanamu ya moto siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataangalia kwamba ni kwa kiasi gani ulikuwa unashiriki kazi kikamilifu za shule. Inawezekana ulikuwa na akili nyingi sana sababu baba yako alikuwa anasali. No. Wewe hutanata kama nzi. Nzi unaweza kusafiri nayo hadi Dar, lakini sio matendo ya imani. Kule kila mmoja anaenda na furushi lake. Kila mmoja na kibubu chake anajiwekeza muda huu. Una dhambi kiasi gani kwenye kibubu chako? Una utakatifu kiasi gani kwenye kibubu chako? Mungu hawezi akakuangalia wewe kwa huruma kwa sababu ulikuwa unajua kupika pilau. Tuseme Kiswahili gani? Pilau mwachaniko. Sasa natafuta Kiswahili kizuri. Mimi ni hotelia jamani, nilikuwa nafahamu kwenye kupika mimi ni stadi, najua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataangalia kwa sababu unajua kupika mchuzi mfupi kwenye nyama. Hizo ni mbwembwe za hapa. Ingawa nakupa bei yake. Kuna walokole wengi baada ya kuokoka wanapoimba yote yaliisha pale msalabani Kalvari, akili zao zilibaki Kalvari Ulaya, miili yao ilikuja Afrika. Kwa hiyo huku wamebaki maboga, akili ilibaki Ulaya. Kwa nini? Unajua watu wanataka kujua mwenendo wako wewe uliyeokoka uko tofauti na watu wasiojua Mungu. Sio kuja tu kanisani kuhudhuria, hata namna maisha yako unavyoyaishi ukiwa nje ya kanisa. Kuna watu wanajua kupika vizuri sio ulokole, ni kutenda dhambi, ni chizi wewe. Na mtu anajiuliza anasema mbona mpaka anahubiri injili za kutukana? Kwa sababu umezoea kupewa injili rahisi rahisi. Mimi sikifanyi kitambi chako kikuu wewe, hakitanisaidia.
Haleluya. Haleluya. Kuna wakati katika jambo rahisi kabisa, baada ya kumpokea Yesu ulipookoka, alikufanya kuwa huru na aliongeza maarifa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usipulize air fresh ndani. Kuna watu ndani ya kanisa wameokoka, na ukienda kwenye nyumba zao ndani hakuna ushuhuda. Harufu ya kwanza unayokumbana nayo ni mkojo, ndio air fresh. That's my father anatoka kazini, anakutana na harufu ya mkojo, ndio air fresh ndani. Alafu anasema nimeokoka. Na akiulizwa kanisani anasema haleluya, tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya wajinga. Biblia inasema kwa kuwa Roho Mtakatifu haketi mahali pachafu. Sasa wewe sijui andiko lipo ndio ulisoma hilo, au huu unaposoma unainamisha hivi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa watu wametoka huko wanafanya kazi ya ulinzi, anarudi nyumbani inabidi alale kushika. Sasa atashika kweli pua hivi mpaka anatoka nje? Haiwezekani. Kwa
Najua hatima yako haionekani, nyuma utokapo kutabani, umekata tamaa, hujui la kufanya we. Najua hatima yako haionekani, nyuma utokapo kutabani, umekata tamaa, hujui la kufanya we. Umekata tamaa, hujui la kufanya we. Usichoke, subiri, subiri we, subiri, subiri we. Oh. Ataonekana Mungu, ataonekana Mungu, ataonekana Mungu. Yawezekana umelia sana, ataonekana Mungu. Yawezekana umesubiri sana, ataonekana Mungu. Ahadi za Mungu ni ndio, ataonekana, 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 ataonekana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi.
watakutanika. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu unatakiwa Yesu awatembelee kila mmoja kwa malaika wake. Unapokuja dakika 5, malaika yule wa Roho Mtakatifu anakuwa hayupo wewe kwako. Kwa hiyo wewe unasikiliza wenzako. Labda tumekuja kuona suti yako au waksi yako au vitenge vya mafuta vya dhambi, tumekuja kuviona, ila sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Labda unasema mbona mchungaji hahubiri hata kidogo kutufariji, nikikufariji kusaidia. Nasema lililofungwa duniani na mbinguni, lililofunguliwa duniani na mbinguni. Tumekubaliana Jumatano tunakutana, tuna ibada siku ngapi? Siku mbili. Jumapili tatu. Kuna Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Tunaposema tunakubaliana, jamani, Jumapili tunakutana saa 3 kamili ibadani, kitu ambacho hujawahi kuelewa. Anayekuja kuanzia saa 3:05, zile baraka ambazo Mungu ameziweka kwa watu yeye zinakuwa zimemkosa, hapati, ila amesindikiza ibada. Pia hapana, haka kagenge haka siku mbili tatu akakwenda sawa, ila leo hii malizia. Unamalizia, wenzako wanataka sasa, maana najua tunaenda kwa mchungaji baba, fungu la 10 hili. Sikia, fungu la 10 halikufanya wewe iwe rushwa kwa mchungaji wako. Litaliwa, ni kanuni ya kuliwa, ni la kuhani na mbinguni huendi. Mungu anaangalia utii kwanza ndani.
Kila kazi inayofanyika miujiza ni ya Freemason. Tangu hapo ulianza kumpa utukufu kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu anapoondoka alisema ninyi mtafanya kazi kubwa kuliko hizi. Ulitaka yafanyike wakati gani? Aliyekwambia wewe una kipimo cha kujua huyu nabii wa uongo au sio uongo? Neno ndio linaloamua. Neno husomi, ibada zako za kunatanata na shetani. Uliingia katika vita mbaya ya viongozi wa dini. Wenzako waliokuwa wanashambuliana wakienda huko wanakula kitimoto pamoja. Huyu unayemwona kwamba ni kiongozi wako wa dini anasema hapa na usiende, wanakula kitimoto, ila wewe umeingia kwenye agano baya, unashindwa kufanikiwa. Kwa nini? Ulitamka vibaya kazi ya Mungu. Freemason wale. Kama ulishawahi ongea maneno yako mdomoni kwa kashifu watumishi wa Mungu, naomba nikupe siri moja. Umemwona ni nabii, umemwona ni mtume, umemwona ni mchungaji, umemwona mwinjilisti au mwalimu, achana kabisa katika vitu unavyotakiwa uviache maishani mwako ni kukashifu kwamba yule mtu fulani ni Freemason. Mungu hajakupa kipimo hicho. Biblia inasema kila kazi itapimwa hukumuni. Kuna watu ambao mlitamka vibaya watumishi wa Mungu, na kwa sababu Mungu aliwachagua, hata kama unaona kama wewe utakuwa ni mfalme na utakuwa na heshima kubwa kwenye jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu yule mwanamke mdeni aliyekuwa anadaiwa, mume wake akafa akawa ameacha madeni. Biblia inasema ya kwamba alipokwenda kwa Elisha, Elisha alimwambia nenda kaazime vyombo vingi. Aliazima vyombo vya lile eneo. Kuingia kanisani ndio kunakufanya upate baraka, sio kweli? Ila kumjua Mungu, ahadi zake humo. Uzuri Biblia inasema kwamba nakubariki shambani, mjini, kapu lako la unga, la nini, la nini. Unajua amua kufanya, na mimi sitaki nikuulize nikusumbue. Ili mradi kuna wakati fulani unapotafuta ukweli unakusababisha wewe ujue vingi vitu kwenye maisha yako vinavyokupeleka kwenye hatima. Kuna watu mmeshindwa kwenda kwenye hatima yenu ya baraka. Siku ya kwanza nikamfuata, ya pili, ya tatu, akasema na kujibu leo swali iwe mwanzo mwisho. Siku ya saba ni Jumamosi. Naambia sawa. Na mimi sijawahi kufuata tena. Nikajiuliza jambo kwamba tafasiri ya kawaida kabisa ya maandiko, epusha tu, Mungu ataokoa kwa sababu ya siku wala nini, Mungu hataokoa kwa ajili ya hii. Siku ya saba ni lini? Hafanyi kazi, kuna shida kwake kuliko ukapotea siku ya mwisho kwa sababu ya uzembe wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma shule za missionary za Kikatoliki hizi kwa sehemu. Kwa hiyo nilikuwa namsumbua sana padri mmoja. Kila siku naona bwana, kabla tujaenda ibadani, ili andiko limekaaje? Alisema sitaki haya maswali yako. Mbona nachukia? Ili andiko sijaelewa. Kushoto Ilangali Mlangali Boys ipo mkono kwa hapo. Utaona kituo cha polisi pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi niko faster sana kufahamu maeneo. Kwa hiyo nimejua kituo cha polisi kiko wapi. Kile kijiji kilitangulia muda mrefu cha Mlangali kabla ya hiki. Lakini kijiji kinakimbia kwa kasi kwenye maendeleo kuliko pale. Kwa nini? Wana madhabahu yao inayowafanya wao wasimuvu kwenda mbele. Sasa unaona juu mtumishi wa Mungu. Unajua saa ngapi yote hayo yamekuwa hivyo? Ndio yamekuwa? Ndio yamekuwa? Acha kukiri na kujiwekea kiapo cha mipaka bila kusoma neno la Mungu. Alafu viongozi wenu wa dini, yupo mchungaji, kuna wakati fulani andiko umekuta ulielewi, baba wanakujaga watu kukuuliza. Mfuate mchungaji, ili andiko sijalielewa. Yote nimeelewa ila hili sijaelewa. Nini? Pasingekuwa na uongozi usingekuwa na adabu. Ndio maana unaona leo hii hapa akipeleka mtu selo kule akipigwa fimbo kidogo polisi akirudi na adabu. Hata nzi kimgusa kidogo tu anaogopa, ataenda kule na kaa kwa adabu. Ukipelekwa pale Mlangali ndio pana kituo cha polisi pale. Na watu wanaweza kama mmekaa huko mjui kituo cha polisi kiko wapi? Pale Mlangali. Malangali eh? Katika shida na raha. Uliposema shida ulimtaja shetani. Shetani alikuja pembeni, oh, kumbe amenikumbuka. Ah, akakuletea shida. Yaani kuna wanawake ambao wapo kwenye ndoa, alipowahi liona jino la chumbani la mume wake ni miezi mitatu ya mwanzo walipooana, wana miaka 6. Muda wote anaona hapo ndita amekunja ndita hapa. Na hapa aliteseka kule, baadaye maisha yalipomshinda aliwaacha watoto. Lakini watoto wanateseka kusikia. Ile nayo ni hatia ambayo Mungu ataileta hukumuni.
Pointi yangu ni kwamba wewe ndio uliyejifunga kwenye lile agano. Biblia inasema mimi ni Mungu ninayewawazia ninyi mambo mema siku zenu zote za uhai. Ama nikwambie, hakuna andiko lolote linaloweza likafuta hiyo hatia ya nini? Ya uzinzi. Jamani, uzinzi ni dhambi eh? Kuna watu leo hii wameongoza. Baba, nilikuwa nawaambia baadhi ya watu viongozi wa dini, mitume, manabii, ninyi wainjilisti. Kuna watu wanaongoza hao unaoona watoto machokola huko mtaani, miongoni mwao kuna watoto wa viongozi wa dini wametelekezwa. Kwa nini? Waliogopa ile aibu ya kwamba na watoto alipotoka kijijini, alipokuja mjini, alijipatia mke. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria ya kuwa Torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Ukisubutu tu kuoa wakati mke wako yupo, hakuna andiko lolote jaribu lenye levo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo la kawaida ya wanadamu wote, lakini pamoja na hilo jaribu Bwana atafanya nini? Mlango wa kutokea. Maana Biblia inasema Mungu hajaribiwi na dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana muda wa kumjaribu mtu. Ila mtu ujijaribu yeye kwa la Mbeya. Sijui Mbeya, umefunga harusi huku unaenda kuishi Mbeya, unafika pale mpakani pale Wanging'ombe wapi pale, unapata ajali. Mke anakatika miguu yote. Anakatika miguu. Unapokwenda hospitali wanasema amepoteza uwezo wa kuzaa, huyo hawezi akazaa. Na hana miguu, inabidi umsaidie. Hata aje umsaidie. Baadaye ukitaka ujue hilo jambo ni gumu. Sio hapo. Hajasema katika shida na nini? Sasa walitoa wapi hilo andiko? Na kibaya hakusema wao. Wewe ndio uliyekuna kitu unaenda kuishi kwenye ndoa na kupenda kwenye shida na raha. Yeye alijitenga pale. Na kusikiliza unasemaje? Leo akasema nakupenda katika shida na raha. Zile ni kanuni, sikia. Zile ni miongozo ya makanisa, ni kanuni zao. Ila haziko kwenye nini? Maandiko. Sasa yale maagano haya si uliapa? Maana Biblia imesema kwa kuwa mtu atamwacha baba yake na mama yake, na hao wataambatana, watakuwa mwili mmoja, maana si wawili tena, bali wamekuwa. Ambazo zinawatesa kwenye ndoa, wanandoa wengi, wachungaji wao wanahusika na viongozi wao wa dini wanahusika. Kwa nini? Unaanza kujiuliza, wanahusikaje tena walioko madhabahuni? Vitu walivyoviapa, walivyokuapisha kwenye Biblia havipo. Jamani, mchungaji wenu si yuko hapa? Si yuko hapa? Ni kiongozi wa dini huyu, eh? Ni kiongozi wa kanisa huyu. Haleluya. Baba, kuna sehemu pameandikwa na kupenda katika shida na raha? Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye leo namuuliza ni mtu wa 10 katika wachungaji. Hata jiulize, umevaa pete hiyo hapo, ulikuwa unafunga ndoa, uliweka ndio nampenda katika shida na raha, jua likiwaka, mwezi usipowaka nampenda. Baadaye shida zikaja nyingi kuliko matatizo. Umeanza kulia kanisani, mniombee, kwa kweli nateseka. No, ukiri ni wenye nguvu. Wana madeni, kila akipata hela anaenda pale kwenye dayari yake pale anaandika, Mungu, mwaka jana nilikuwa najenga nyumba yangu lakini haikukamilika bati, na mwaka Mungu umenibariki, nimepata kuna hii utu hapa nimeuza, kwa hivyo hela iliyopelea ni 500,000. Na Mungu kwa makusudi anakubariki upate milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Upate milioni ngapi? Ila lengo lako la pale linasoma milioni 6 na hela ya ufundi. Anaenda pale kwa uzuri kabisa na biki yake, Mungu utanidai 500,000.
Ya zaka. Nikasema nisaidie na mimi nitakusaidia. Unajua ukisoma hilo andiko jisaidie na mimi nitakusaidia halipo mahala popote kwenye Biblia. Ni mtu tu mmoja kakaa kafikiria, walokole ndio wanaoanza kujiwekea mafungu. Yaani mtu yote sio mlokole tu. Hata mtu aliyeko kwenye dini ni mtu anayejitengenezea mafungu ya kinga, kujikinga, ila kwenye Biblia hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata changamoto iliyokutesa kwenye ndoa. Kupa za imani. Kesho muda kama huu, kile ulichomuomba Mungu miaka 10 kitakuwa kimeshajibiwa. Kesho muda kama huu. Ila usipotumia kanuni hizi, na maana wewe ni mtu ambaye kama hujakubali kuweza kukaa katika kweli ya Mungu ikubadilishe, hakika utazeeka hivyo na utakufa, hautapata ulichoomba. Daima utasindikiza mafanikio ya wenzako, utasindikiza baraka za wenzako. Duniani utakosa baraka na furaha, na mbinguni huingii. Umeteseka bure. Kuna watu wamekuja kanisani wameteseka bure. Yaani hawana uhakika wa kubarikiwa leo wala kesho, na walishajiandikia mimi nitakaa upangaji mpaka kufa. Kuna watu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ujumbe wangu kwako mchana wa leo ni kwamba chochote unachotaka kiwe kinawezekana kuwa, hata muda huu, hata saa hizi hivi kinawezekana kuwa. Haleluya. Kuna watu wamebubujika kwa sababu wamemuelewa Mungu, wanabubujika kwa sababu mateso alipokuwa magumu kwenye ndoa yake, plus mama amekufa na baba, anaanza kukumbuka msiba wa wale. Mwe bora angekuwepo. Kifo hiki utaimba mara kuimba mnogage sijui nini, yani
Fananisha na ardhi ya madhabahu hii, na kwa sababu sote tunatumia udongo, na kwa sababu majibu yanaanzia hapa madhabahuni, kila ugonjwa unaomsumbua ninauyeyusha tangu sasa katika mwili wake kwa jina la Yesu. Kila mapepo ninayaondoa tangu sasa kwa jina la Yesu. Ile shida kwenye tumbo la uzazi naiondoa kwa jina la Yesu. Ile shida kwenye kizazi chake naiondoa. Ile shida ya akili kwa baba yule ninaiondoa kwa jina la Yesu. Natuma upako. Ile ndoa isiyo na amani naachilia upako. Wale wagonjwa walioko majumbani, walioko hospitalini na ndugu zao wako hapa, ninatuma upako kule waliko hospitalini, wapokee afya majira haya. Walipotoka watu hao kwenda nje hapo, wakapokea simu ya kushuhudia ya kwamba ni wazima, wamepokea afya. Hali ya jana ni tofauti na leo. Tangu sasa ninawabariki, tangu sasa naachilia upako. Ule moyo usio na amani naachilia uponyaji. Ile roho ya kukosa amani sio ya kawaida. Yule mwanamke anayelia kwa sababu ya majonzi ya misiba, ninaondoa. Nimewabariki watu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yule ambaye mguu wake unamsumbua, mguu wake unamsumbua, kidonda kile hakiponi tangu sasa kinapokea uponyaji. Hata kama ilikuwa ni kansa inapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwaponya watu wao. Nina imani jioni wanaporudi, kila mmoja atarudi na kitu cha kushuhudia, kila mmoja atarudi na kitu cha kushuhudia. Umewaponya mwili ule wenye udhaifu uliokuwa unaonekana umezeeka, lakini ni magonjwa. Tangu sasa.